Zahmid TV.
Uhali gani ndugu mtazamaji wa Zahmid TV popote pale ulipo, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Zahmid TV. Leo tunaangazia hii vita ambayo inazidi kupamba moto kati ya Irani na Marekani. Vita hii imepamba moto kwa muda mrefu mpaka hivi sasa, japo kuna jitihada za mazungumzo mafupi ya kusitisha hii vita, lakini bado usalama haupo kwa 100%. Leo tupo na Mr. Yahya Abdallah Chaola, atatuelezea madhara ambayo dunia hivi sasa bado inalia na endelea kuyapata kutokana na vita hivi vya Marekani na Irani. Karibu sana ndugu yako Abdulaziz Hilal, tupate faida kwa pamoja. Na Mr. Abdallah, Mr. Yahya Abdallah, karibu sana katika kipindi chetu cha Tuongee na Zahmid.
Asante sana kwa kuweza kufika katika studio yenu ya Zahmid TV.
Natumai u mzima wa afya kabisa.
Nashukuru kabisa, niko salama, niko mzima wa afya kabisa.
Marhaban. Ndugu mtazamaji, hivi sasa na kusikiliza, anatamani sana kujua madhara yanayopatikana katika vita ambavyo mpaka hivi sasa dunia inazungumzia kuhusiana na vita hivyo. Bado Marekani na Irani vita vinaendelea kwa chini chini na kwa dhahiri. Hivi unaweza kutuelezea kidogo labda chanzo cha vita hivi, kwa sababu kila kitu kinakuwa na chanzo chake na swala zima la vita lazima kuwe na chanzo au mchokozi. Labda chanzo cha vita hivi kati ya Marekani na Irani unaweza kusema ni nini hasa?
Chanzo mpaka wamefikia katika hali ya kupigana, kwa maana ya kulipuana na mabomu na makombora na manini hayo, ni kwa sababu ya vuguvugu ambalo limeanza muda mrefu, muda mrefu sana.
Ndio. Muda mrefu sana.
Sasa sitaki niingie sana huko, lakini kwa haraka haraka tu kuna vyanzo kama vinne ambavyo vinasababisha vita hii ilipofikia.
Kufikia
Yes. Kwanza Marekani kama unavyojua kwamba muda mrefu sana amekuwa yeye ndio superpower wa dunia, mtawala wa dunia.
kwa dunia, mtawala bora,
Na yeye kuna neno alikuwa anapenda kulitumia, alikuwa anasema kwamba yeye ndio prefect of the world, kiranja wa dunia.
Prefect of the world. Ndio.
Yes. Sasa anapoona kwamba kuna mataifa ambayo sasa yanakuja kuwa juu, yanakuja kuchipukia, yeye anakuja kuwa na wasiwasi mkubwa sana, watamuondoa katika nafasi yake.
Watamuondoa katika ukiranja wake.
Yes. Akimwangalia Mrasia hamwangalii vizuri, akija kumwangalia Mchina hamwangalii vizuri, akija kumwangalia Mkorea Kaskazini hamwangalii vizuri, lakini pia akija kumwangalia Mwirani pia hamwangalii vizuri.
Ndio. Ndio.
Tena Irani ni muda mrefu anamwangalia kwa vibaya muda mrefu sana. Kwa hivyo hiyo miongoni ni chanzo katika miongoni mwa vyanzo vya vita hii. Lakini pia chanzo cha pili au sababu ya pili ya miongoni mwa sababu ya vita hii ni Marekani na washirika wake. Nikisema na washirika wake nakusudia Muisraeli na wale wengine wale katika jumuiya yao ya NATO wale wote ni washirika wa Marekani, kwamba Marekani anatamani kuweza kuitawala Middle East, yani Mashariki ya Kati.
Israeli na wengine. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo na kiunzi pale kigunzi au kihuzi ambacho au kisiki ambacho akiwezi kung'oka pale, anamuona kwamba ni Mwirani, kikwazo kikubwa, yeye ndo ameizuia Middle East isiweze kutawalika na yeye.
Irani kikwazo kikubwa. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo naye anataka kuitawala ile. Kwa hivyo lazima ampige Mwirani ili
Lazima atoe kikwazo ili apate kuingia.
aweze kupata kuingia na aweze kuitawala kama anavyotaka yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Lakini katika miongoni mwa vikwazo katika miongoni mwa sababu ni Marekani kuyatamani mafuta na gesi iliyopo pale Irani, lakini pia na uranium.
Pale Irani katikati pale. Irani ya mwenyewe.
Yes.
Ndio.
Kwa hivyo akiangalia kwamba Irani kama unavyojua kwamba ni katika miongoni mwa mataifa makubwa duniani yanayozalisha mafuta kwa kiasi kikubwa kubwa sana, ni nchi ya sita na inazalisha kwa siku mapipa milioni 42 kwa siku moja, .62.
Kubwa sana. Ndio. Kwa siku moja. Kubwa sana hiyo.
Ni kubwa sana, anazalisha kwa siku, na hii ni takwimu ya mwaka 2024. Kwa hivyo Marekani anapoona nchi inazalisha mafuta kiasi hichi na yeye anatamani kupata mafuta, kwa hiyo lazima amtafute namna ya kuweza kumuondoa,
Njia ya makubaliano haiwezi kufanikiwa.
haiwezi kufanikiwa.
Ndio.
Lakini pia anazalisha gesi, lakini pia Mwirani anazalisha uranium, ambayo uranium ndio ambayo anayoitumia kuirutubisha kwa ajili ya kutengeneza makombora, kutengeneza mabomu mbalimbali na kutengeneza hata haya yanaitwa nuclear bombs.
Ndio.
Yes. Kwa hivyo anarutubisha pale. Sasa Marekani anatamani avipate hivi ili aweze kujinufaisha yeye, ili ule superpower wake uweze kuendelea.
Uweze kuendelea. Labda Mr. Yahya, kutokana na hii sababu na bado vita havijakoma mpaka hivi sasa, hatuwezi kusema vimekoma kwa sababu hatuna 100%.
Labda dunia kwa ujumla wake inapata pigo gani, inapata madhara gani mpaka inaendelea kulia, watu wanaendelea kulia, hasa tukiangalia kwa mfano swala la mafuta, watu kila nchi unayozungumza sasa mafuta yanapanda bei. Labda dunia kwa ujumla wake inapata pigo gani kutokana na hii vita ya kati ya Marekani na Irani?
Ndugu mtangazaji, sio pigo bali ni mapigo, maana ni mengi, yani mengi sana.
Na pigo mengi sana, Ndio.
Na dunia sasa hivi ipo katika kilio kikubwa na kuomba kwamba hii vita ikiwezekana isitishwe au iishe kabisa.
Iishe kabisa.
Ya, kwa sababu tukija katika madhara yanayopatikana ya vita hii ni upandaji bei wa mafuta duniani. Na kama unavyoona kwamba lile lango la ule mkondo wa Hormuz, ule ni mkondo ambao ni wa kimkakati sana katika upande wa biashara ya mafuta pale.
Wa Hormuz
Kwa sababu pale ule mkondo unachukua wenyewe upana wake ni kilomita 33 mpaka 45 Kiupana kilometers.
Huo upana tu.
Sasa na pale ndio sehemu ambazo zinapita meli, 20% ya meli za mizigo na meli za mafuta ndio zinapita pale.
Lazima ipite pale.
Lazima zipite pale Duniani 20%.
Duniani.
Kwa hiyo dunia 20% inategemea ule mkondo wa Hormuz. Sasa Muirani anapouzuia ule mkondo hapo umelazimisha dunia itafute njia nyingine ya kuweza kupitisha mafuta Ambayo ni ngumu.
ambayo ni ngumu.
Umeona? Kwa hivyo lazima kwa kufanya hivyo lazima mafuta yatapanda bei.
Ndio.
Kwa sababu ni biashara. Kwa hivyo utakuta upandaji wa bei wa mafuta katika duniani umepanda, na imetangazwa na jana kama sikosei ya ujuzi Trump aliwaambia Marekani kwamba mjiandae kuongezeka tena upandaji
Mafuta hapa haijaongezeka, itaongezeka tena.
Itaongezeka tena. Kwa hivyo anawaambia raia zake wajiandae na ongezeko tena la mafuta.
Pigo juu ya pigo.
Pigo juu ya pigo. Lakini ukiachana na Marekani na Iran kwa sababu ndio nchi ambazo wanagombana, wanapigana.
Ndio.
Tukija upande wa nchi nyingine, kwa mfano hizi nchi zetu za Afrika, tukija Tanzania, tukija na nchi nyingine, unaweza kuona kwamba ile pigo ambalo linasababisha kwamba hata nauli zimepanda bei.
Afrika Kweli.
Ya, nauli zimepanda bei. Sehemu ambayo ulikuwa unakwenda kwa 500 sasa hivi unakwenda kwa 1000.
1000 mpaka 1500.
Ya, vyakula pia vimepanda bei kwa sababu mafuta ndio kitu ambacho kinategemewa katika usafirishaji.
Ndio.
Kwa hivyo ili mizigo iweze kufika sehemu husika lazima itumike mafuta. Mafuta yakipanda bei, bidhaa zinapanda bei.
Kwa hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, inazidi kuongezeka.
Ya, hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, inazidi kuongezeka, lakini pia ukizingatia kwamba serikali hazikujiandaa na vita hivi.
Kweli kweli.
Kwamba itakapotokea itakuwaje. Kwa hivyo utakuta wafanyakazi wa serikalini au hata wafanyakazi wa sekta binafsi hawajaongezewa mishahara. Mafuta yamepanda bei, gharama za maisha imepanda, lakini bado kama makampuni au serikali bado hazijaongeza mishahara kwa wafanyakazi wao. Kwa hivyo utakuta kwamba wanajikuta katika kipindi kigumu na ugumu wa maisha.
Kiukweli ni mapigo juu ya pigo kama ulivyosema. Labda Mr. Yahya unaweza kutuambia kwa uoni wako, unaona hivi vita vinakoma lini?
Kwa uoni wangu hivi vita kukoma hasa kuisha inakuwa ni ngumu kidogo kutokana na mazingira yaliyopo na hali iliyopo duniani.
Ndio.
Lakini vinaweza vikapoa. Vinaweza vikapoa kama Marekani atakubaliana na Muirani kwa yale masharti ambayo Muirani anayataka.
Masharti 10 yale.
Masharti 10.
Ndio.
Ambapo nafikiri walikwenda kukubaliana kule Pakistani.
Ndio.
Lakini hawakufikia mwafaka kwa sababu anachokitaka Muirani Marekani hakubaliana nacho, Na anachokitaka Marekani Muirani hakubaliana nacho.
Ndio.
Kwa hivyo Marekani akikubali masharti ya Muirani vita vinaweza vikaisha. Lakini pia Muirani yeye kama atakubali masharti ya Marekani pia Muirani pia vita itaisha. Lakini Muirani hawezi kukubali.
Sio rahisi.
Si rahisi kwa sababu katika miongoni mwa masharti yale ni Marekani anataka Muirani aweze kuacha ule mpango wake wa urutubishaji wa uranium kwa ajili ya kutengeneza yale mabomu ya ballistic na nuclear. Na mpango huo Muirani yeye hawezi kuacha. Na ameshasema kwamba mimi sitoacha.
Ndio silaha yake.
Ndio silaha yake ambayo inamlinda yeye na kumpa jeuri na kumpa nguvu katika ile Middle East. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni vinaweza vikapoa, lakini kuisha mpaka mmoja kati ya wawili akubali kushuka, mwingine aweze.
Bado kuna muda mrefu.
Kuna muda kidogo, lakini tunaomba kwamba wakubaliane, wafikie mwafaka, wakubaliane, vita viishe, ili dunia iweze kurudi katika usalama wake.
Dunia irudi katika usalama wake. Tukushukuru sana Mr. Yahya Abdallah Chaola. Natumai ndugu mtazamaji pamoja na mimi tumepata faida kubwa sana kutokana na mazungumzo yako mafupi.
Nashukuru sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, tulikuwa na Mr. Yahya Abdallah Chaola akituelezea kidogo pigo juu ya pigo juu ya pigo kati ya vita ya Marekani na Iran inavyozidi kuendelea, dunia inapata madhara gani. Natumai umejifunza kitu na endelea kujifunza kitu zaidi kupitia Zahmid TV katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Zahmid TV.
Ulikuwa na mimi ndugu yako Abdulaziz Hilal. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Wahenga wanasema hakuna kenye mwanzo kisichokuwa na mwisho na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Je, unavyoona ncha ya Marekani na Irani vita vyake itakuwa lini? Weka komenti yako tupate kujadili zaidi. Ndugu yako Abdulaziz Hilal, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.